Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa khaliluhu Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa ala alihi wa sahabatihi alkiram radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Ibadallah, rahimakumullah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah azza wa jalla. Yaqulu al-Mawla azza min qa'il ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala sallallahu alayhi wa sallam, man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi indahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, Muislamu ikiwa ataamka ameshinda kutwa nzima, ameamka asubuhi pale alipo pana amani, pana utulivu, amepata angalau chakula kidogo na ana afya angalau, basi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, huyu ni sawasawa ambaye amepewa utajiri wa dunia na vilivyomo, afya na amani. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atudumishie neema hii ya amani aliyeiweka yeye Tanzania na kuendelea kuilinda, na aweke baraka kwenye vyombo vya usalama vyote. Allah awape afya njema waweze kusimamia amani ya nchi yetu. Ampe afya njema na baraka Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu, hafidhaha Allah min kulli sharrin wa makruh. Ndugu zangu katika imani, hii ni Ijumaa ya mwisho katika mwezi huu wa kwanza wa Muharram. Ijumaa inayofuatia itakuwa ni Ijumaa ndani ya mwezi wa Safar, ambaye ni mwezi wa pili Kiislamu, sio Safar, sa kwa sad, Safar, mwezi wa pili. Ndugu zangu katika imani, nimerudi juzi Jumapili kutoka Umra. Hali ya hewa Maka na Madina ni nzito sana sana sana, joto ni kali mno, mpaka natoka nyumbani Maka tayari kuanzia saa 4 saa 5, Madina joto ni 38, Maka ishafika 42. Ijumaa iliyopita nimesali Madina katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Ijumaa Alhamisi nyuma nilikwenda Uhud ilipotokea vita ya mwaka wa 3 wa Hijra, siku ya Jumamosi tarehe 15 mfungo mosi. Tumeingia pale pamoja na wale ambao nilikuwa nikiwaongoza katika ibada ya Umra ya taasisi ya Alfaris Travel and Tours. Niliwaambia tazameni ile mashine pale, wakaitazama. Nikamwambia mnaona ni saa ngapi? Wakaniambia ni saa 5:15 asubuhi. Nikamwambia sawa, wekeni macho, tulieni tu hapo. Baada ikaja mashine ikaonesha, inasoma saa na joto, joto nyuzi joto 48.7. Nikawaambia joto hili kama linakuja Bongo na umeme wetu ule, Allahumma ighfir lahu warhamhu, hospitali zote zitajaa, na huenda na madaktari wenyewe nao, Allah awape afya njema, wahifadhi madaktari wetu, nao watalazwa. Nyuzi joto 48, 49. Tukawa tunajiuliza swali, hawa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam waliifanya vipi kazi ya Allah? Sikilizeni vizuri Waislamu wenzangu, kupitia Masjidu Taqwa hapa Mwananyamala, walifanya vipi kazi ya Allah? Joto, nikawaambia mahujaji niliyokuwa nao, sisi tumekuja na gari ina full AC, tuna maji ya kunywa ya ice cream, tuna juice, tuna soda. Hawa walikuwa hawana ice cream, hawana IC, miamba hiyo. Watu wema hawa masahaba walipimba kupigana. Tumetoka Madina tumekwenda Badri, kilomita 155. Vita ilitokea mwezi wa Ramadhani. Wameondoka Alhamisi jioni, wamefunga Mtume na masahaba radhiyallahu anhum. Mtume na masahaba 300 takriban 14 wamefunga, wanakwenda kuitetea la ilaha illa Allah, wakiwemo wafanyabiashara wakubwa, matajiri. Wameacha biashara zao zinaendelea huku, wanakwenda kumsimamia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Joto ni kali sana. Tumeshuka Badri, joto ni kali mno, zaidi ya 48, sababu pale ni jangwani, mpaka tumesogea kwenye ule mlima ambao malaika ndipo walipoteremka kuja kutoa msaada kwa jeshi la Uislamu. Wale watu wamepoteza maisha yao kwa ajili ya la ilaha illa Allah, ambao wametufanya mimi na wewe leo tunajua kuvaa kanzu, tunajua tahara, tunajua kusali, tunajua kusoma Qur'an. Hawa watu mimi na wewe tumefanya nini? Walitoa mali zao, maisha yao, wameacha watoto wao yatima, wake zao wajane, wengine wamekufa bado wadogo sana. Kijana mmoja pale Uhud, Handhala, ana wiki moja ameoa, binti bado ana piko hina, binti anang'aa namna hii, wiki moja ameolewa. Handhala radhiyallahu anhu aliposikia kuna kazi ya Mungu, ameondoka, amemwacha biharusi, amekwenda kufanya kazi ya Allah. Akamwambia mkewe, sanaltaqi fil janna, tutaonana peponi. Shafaa, mtoto na miaka 20 na amemwacha binti ana miaka 20 na binti mdogo sana, anaanza eda. Handhala anafika, anapambana mtoto yule, kijana yule, mpaka amekwenda kuuawa. Masahaba wote waliouawa katika vita ya Uhud, wakina Hamza, wakina Mus'ab bin Umair, baba yake Jabir, mzee Abdullah bin Haram al-Ansari, wanatoka damu na wengineo. Handhala yeye anatoka maji kichwani. Masahaba akamwambia, ya Rasulullah, mbona Handhala anatoka maji? Ana nini huyu? Mtume akamwambia, bado sijapata aya, sijapata wahi. Basi baada ya kuwa wameshazikwa, Handhala anatoa maji, wanarudi nyumbani kutoa taarifa. Hiyo ni tarehe 15 mfungo mosi, siku ya Jumamosi. Wanarudi mjini Madina, kilomita 4.5. Kila nyumba inapelekewa taarifa, mume wako amefariki, ndugu yenu amefariki, amekufa shahidi. Wakaenda nyumbani kwa Handhala, kwa biharusi. Akaingia Mtume akamwambia, Zawjuki istushhida, mumeo amekufa ni shahidi. Yule dada, yule binti akalia sana, akasema akhbarani annana sanaltaqi fil janna, ameniambia kwamba tutakutana peponi. Mtume akamuuliza, tumemuona mumeo, wenzake wote wanatoka damu, yeye anatoka maji kichwani, kama kuna mtu anamuogesha. Akamwambia, ya Rasulullah, kharaja wa lam yaghtasil, ameondoka hapa nyumbani baada ya mimi na yeye kukutana kimwili, ameondoka kwa ile haraka kukimbilia kazi ya Mungu kwanza, Allah kwanza, ameondoka bila kuoga josho la tahara. Mtume pale pale akasema ghasalathu almalaika, Handhala ameoshwa na malaika radhiyallahu anhu. Ndio maana Mtume akampa jina la AK Ghasilul Malaika Handhala, jina zuri sana, sio Hanzala, Handhala. Kipata mtoto wa kiume mwite Handhala, jina la historia. Hawa watu wamefanya kazi wakati mgumu mno sana sana sana, dhiki mno, dhiki mno. Leo nyinyi Waislamu mnaambiwa toweni mali zenu kwa ajili ya Allah, toweni sadaka, angalieni misikiti, angalieni umeme, angalieni kazi za Allah, waangalieni maimamu wenu, angalieni madrasa za kusoma Qur'an, waangalieni walimu wa Qur'an, angalieni khairat. Tumekuwa na mdomo mwingi sana. Msikiti wa Madina jana ilikuwa ni Alhamis, Alhamis na Ijumaa tatu Madina, na masiku meupe kila mwezi 13, 14, 15. Msikiti wa Madina na Maka watu wanafutarishwa bure, yanatandikwa mabusati yale makapeti meupe, unafutarishwa. Na kuna mfuko umeandikwa iftaru saim, kumfutarisha aliyefunga. Umefunga hukufunga, unakaribishwa, ya haji, ya haji, taal hina hina hina, ijlis hina, yalla ijlis. Unakaa chini, unapewa mle ndani, mna juice, mna mtindi, mna mkate, mna tende, mna maji ya kunywa. Wallahi, baadhi yetu wengine wanaondoka na vifuko vinne vitano, kwa sababu watu wengine wanakwenda hali ni ngumu, wengine pale pale Madina hali zao ni ngumu. We kazi yako kula. Baada ya swala utakuta kwenye nguzo kuna chupa za chai, ukienda wanakuuliza tabgha kahawa wala chai, unataka kahawa au chai? Abgha gahawa, unapewa kahawa. La abgha chai, unapewa chai. Kunywa bure, umeshalipiwa akhera. Watu wanataka kazi ya Mwenyezi Mungu. Waislamu wenzangu, na kuulizeni Bongo, Waislamu wa Bongo tumejiandaa vipi? Na ndio maana tukawa tunasema, ndio maana hawa watu huku mambo mengi Mungu anawafungulia. Sadaka, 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 sadaka. Toweni sadaka, jengeni misikiti, imarisheni misikiti. Tulipokwenda pale Uhud joto 48 49, tumeingia serikali ya Saudia, hukumatul mamlaka, khadimul haramain Muhammad bin Salman wa waliyu ahdi wa man ma'ahum, banau masjidan fakhiran mumtazan hilwan. Umejengwa msikiti wa kifahari unaitwa Masjidu Shuhada. Pale ulipojengwa ule msikiti ndipo alipotolewa utumbo Hamza, na yule bwana aliyekuja akamuua Hamza. Umejengwa msikiti, mle ndani tumeingia, ni baridi sana, raha, msikiti smart safi, mazulia smart safi, watumishi, friji zimejaa chupa za maji, lakini wameandika khudh wahidatan, chukua chupa moja, kwa sababu tunajulikana. Kuna mtu akiingia pale na mfuko wa rambo anaondoka nazo zote. Khudh wahidatan, chukua mmoja, waachie wengine. Friji zimejaa, Bado misikiti ya mijini, ya mitaani, friji zimejaa maji, juice. Waislamu wenzangu, tujenge tabia ya kutoa sadaka. Nimewahi kwenda Sudan kufanya kazi na Africa TV, Kanati Afrika. Nishakwenda Sudani mara mbili, mwezi mmoja nakaa. Subhanallah, Sudan, Sudan, Khartoum, aada Allahu Sudan kama kanat waradda Allahu alladhina kafaru fi Sudan bighaidhihim lam yanalu khaira. Sudani ilikuwa ni nzuri sana, mji wa amani, neema, raha, unatembea usiku Sudani unavyotaka, Khartoum. Lakini wapo wale ambao wanaotumwa kutoka Ulaya walichochea sana, wakaichochea sana Sudani, wakadhani ati serikali ina makosa, hawafai, waondolewe. Sudani haikimbiliki. Ndugu zetu Sudani wamekimbia mali mbali mbali mpaka leo ndani ya Tanzania. Kwa mimi ninapowaona wa Sudani Tanzania huwa nawaombea dua, na kwa sababu wanazungumza Kiarabu na mimi nazungumza Kiarabu, huwa nasalimiana nao, na baadhi yao huwa nawaambia aada Allahu Sudan kama kanat, wanasema amin, wengine wanatikisa kichwa. Sasa Sudani walikuwa na tabia moja, baada al-maghrib Khartoum, nikishamaliza vipindi na Kanati Afrika kurekodi maghrib na isha na kaa zangu msikitini. Sudani walikuwa na kawaida kwenye kona kama hivi unakuta kuna watu wamekaa kwenye viti wanasomeshana Qur'an, raha sana. Wakimaliza kusomeshana Qur'an, anakuja mtu anagawa chai msikiti mzima, chai ya maziwa ya rangi, mkate, sio sambusa, watu wanakula. Ile ni dua, ni sadaka. Tujenge tabia hii. Sasa ndugu zangu katika imani, Muharram unaondoka, tunafanya nini? Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa khaliluhu Muhammad ibn Abdillah ibn Abdil Muttalib sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa ala alihi wa sahabatihi alkiram radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Ibadallah, rahimakumullah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah azza wa jalla. Yaqulu al-mawla azza min qa'il ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala sallallahu alayhi wasallam, man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi indahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, Muislamu ikiwa ataamka ameshinda kutwa nzima, ameamka asubuhi, pale alipo pana amani, pana utulivu, amepata angalau chakula kidogo na ana afya angalau, Basi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, huyu ni sawasawa ambaye amepewa utajiri wa dunia na vilivyomo, afya na amani. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atudumishie neema hii ya amani aliyeiweka yeye Tanzania na kuendelea kuilinda, na aweke baraka kwenye vyombo vya usalama vyote. Allah awape afya njema waweze kusimamia amani ya nchi yetu. Ampe afya njema na baraka Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu, hafidhaha Allah min kulli sharrin wa makruh. Ndugu zangu katika imani, hii ni Ijumaa ya mwisho katika mwezi huu wa kwanza wa Muharram. Ijumaa inayofuatia itakuwa ni Ijumaa ndani ya mwezi wa Safar, ambaye ni mwezi wa pili Kiislamu, sio Safar, sa kwa sad, Safar mwezi wa pili. Ndugu zangu katika imani, nimerudi juzi Jumapili kutoka Umra. Hali ya hewa Maka na Madina ni nzito sana sana sana, joto ni kali mno, mpaka natoka nyumbani Maka tayari kuanzia saa 4 saa 5, Madina joto ni 38, Maka ishafika 42. Ijumaa iliyopita nimesali Madina katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Ijumaa Alhamisi nyuma nilikwenda Uhud ilipotokea vita ya mwaka wa 3 wa Hijra, siku ya Jumamosi tarehe 15 mfungo mosi. Tumeingia pale pamoja na wale ambao nilikuwa nikiwaongoza katika ibada ya Umra ya taasisi ya Alfaris Travel and Tours. Niliwaambia tazameni ile mashine pale, wakaitazama. Nikamwambia mnaona ni saa ngapi? Wakaniambia ni saa 5:15 asubuhi. Nikamwambia sawa, wekeni macho, tulieni tu hapo. Baada ikaja mashine ikaonesha, inasoma saa na joto, joto nyuzi joto 48.7. Nikamwambia joto hili kama linakuja Bongo na umeme wetu ule, Allahumma ighfir lahu warhamhu, hospitali zote zitajaa, na huenda na madaktari wenyewe nao, Allah awape afya njema, wahifadhi madaktari wetu, nao watalazwa. Nyuzi joto 48, 49. Tukawa tunajiuliza swali, hawa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam waliifanya vipi kazi ya Allah? Sikilizeni vizuri Waislamu wenzangu, kupitia Masjidu Taqwa hapa Mwananyamala, walifanya vipi kazi ya Allah? Joto. Nikawaambia mahujaji niliokuwa nao, sisi tumekuja na gari ina full AC, tuna maji ya kunywa ya ice cream, tuna juice, tuna soda. Hawa walikuwa hawana ice cream, hawana IC, miamba hiyo. Watu wema hawa masahaba walipimba kupigana. Tumetoka Madina tumekwenda Badri, kilomita 155. Vita ilitokea mwezi wa Ramadhani. Wameondoka Alhamisi jioni, wamefunga Mtume na masahaba radhiyallahu anhum. Mtume na masahaba 300 takriban 14 wamefunga, wanakwenda kuitetea la ilaha illa Allah, wakiwemo wafanyabiashara wakubwa matajiri, wameacha biashara zao zinaendelea huku, wanakwenda kumsimamia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Joto ni kali sana. Tumeshuka Badri, joto ni kali mno, zaidi ya 48.
Sababu pale ni jangwani, mpaka tumesogea kwenye ule mlima ambao malaika ndipo walipoteremka kuja kutoa msaada kwa jeshi la Uislamu. Wale watu wamepoteza maisha yao kwa ajili ya la ilaha illa Allah, ambao wametufanya mimi na wewe leo tunajua kuvaa kanzu, tunajua tahara, tunajua kusali, tunajua kusoma Qur'an. Hawa watu mimi na wewe tumefanya nini? Walitoa mali zao, maisha yao, wameacha watoto wao yatima, wake zao wajane, wengine wamekufa bado wadogo sana. Kijana mmoja pale Uhud, Handhala, ana wiki moja ameoa, binti bado ana piko hina, binti anang'aa namna hii, wiki moja ameolewa. Handhala radhiyallahu anhu aliposikia kuna kazi ya Mungu, ameondoka, amemwacha biharusi, amekwenda kufanya kazi ya Allah. Akamwambia mkewe, sanaltaqi fil janna, tutaonana peponi. Shabab, mtoto na miaka 20 na amemwacha binti ana miaka 20 na binti mdogo sana, anaanza eda. Handhala anafika, anapambana mtoto yule, kijana yule, mpaka amekwenda kuuawa. Masahaba wote waliouawa katika vita ya Uhud, wakina Hamza, wakina Mus'ab bin Umair, baba yake Jabir, mzee Abdullah bin Haram al-Ansari, wanatoka damu na wengineo. Handhala yeye anatoka maji kichwani. Masahaba akamwambia, ya Rasulullah, mbona Handhala anatoka maji? Ana nini huyu? Mtume akamwambia, bado sijapata aya, sijapata wahi. Basi baada ya kuwa wameshazikwa, Handhala anatoa maji, wanarudi nyumbani kutoa taarifa. Hiyo ni tarehe 15 mfungo mosi, siku ya Jumamosi. Wanarudi mjini Madina, kilomita 4.5. Kila nyumba inapelekewa taarifa, mume wako amefariki, ndugu yenu amefariki, amekufa shahidi. Wakaenda nyumbani kwa Handhala, kwa bi harusi. Akaingia Mtume akamwambia, zawjuki stushhida, mumeo amekufa ni shahidi. Yule dada, yule binti akalia sana, akasema akhbarani annana sanaltaqi fil janna, ameniambia kwamba tutakutana peponi. Mtume akamuuliza, tumemuona mumeo, wenzake wote wanatoka damu, yeye anatoka maji kichwani, kama kuna mtu anamuogesha. Akamwambia, ya Rasulullah, kharaja wa lam yaghtasil, ameondoka hapa nyumbani baada ya mimi na yeye kukutana kimwili, ameondoka kwa ile haraka kukimbilia kazi ya Mungu kwanza, Allah kwanza, ameondoka bila kuoga josho la tahara. Mtume pale pale akasema, ghasalathu almalaika, Handhala ameoshwa na malaika radhiyallahu anhu. Ndio maana Mtume akampa jina la AK, ghasilul malaika, Handhala, jina zuri sana, sio Hanzala, Handhala. Kipata mtoto wa kiume mwite Handhala, jina la historia. Hawa watu wamefanya kazi wakati mgumu mno sana sana sana, dhiki mno, dhiki mno. Leo nyinyi Waislamu naambiwa toweni mali zenu kwa ajili ya Allah, toweni sadaqa, angalieni misikiti, angalieni umeme, angalieni kazi za Allah, waangalieni maimamu wenu, angalieni madrasa za kusoma Qur'an, waangalieni walimu wa Qur'an, angalieni khairat. Tumekuwa na mdomo mwingi sana. Msikiti wa Madina jana ilikuwa ni Alhamis, Alhamis na Ijumaa tatu Madina, na masiku meupe kila mwezi.
13, 14, 15, msikiti wa Madina na Maka, watu wanafutarishwa bure, yanatandikwa mabusati yale makapeti meupe, unafutarishwa. Na kuna mfuko umeandikwa iftaru saim, kumfutarisha aliyefunga. Umefunga hukufunga, unakaribishwa, ya haji, ya haji, taal hina hina hina, ijlis hina, yalla ijlis. Unakaa chini, unapewa mle ndani, mna juice, mna mtindi, mna mkate, mna tende, mna maji ya kunywa. Wallahi, baadhi yetu wengine wanaondoka na vifuko vinne vitano, kwa sababu watu wengine wanakwenda hali ni ngumu, wengine pale pale Madina hali zao ni ngumu. We kazi yako kula. Baada ya swala utakuta kwenye nguzo kuna chupa za chai, ukienda wanakuuliza tabgha gawa wala chai, unataka kahawa au chai? Abgha gahawa, unapewa kahawa. La abgha chai, unapewa chai. Kunywa bure, umeshalipiwa akhera. Watu wanataka kazi ya Mwenyezi Mungu. Waislamu wenzangu, na kuulizeni Bongo, Waislamu wa Bongo tumejiandaa vipi? Na ndio maana tukawa tunasema, ndio maana hawa watu huku mambo mengi Mungu anawafungulia sadaka, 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 sadaka. Toweni sadaka, jengeni misikiti, imarisheni misikiti. Tulipokwenda pale Uhud joto 48 49, tumeingia serikali ya Saudia, hukumatul mamlaka, khadimul haramain Muhammad bin Salman wa waliyu ahdi wa man ma'ahum, banau masjidan fakhiran mumtazan hilwan. Umejengwa msikiti wa kifahari unaitwa Masjid Shuhada. Pale ulipojengwa ule msikiti ndipo alipotolewa utumbo Hamza, na yule bwana aliyekuja akamuua Hamza. Umejengwa msikiti, mle ndani tumeingia, ni baridi sana, raha, msikiti smart safi, mazulia smart safi, watumishi, friji zimejaa chupa za maji, lakini wameandika khudh wahidatan, chukua chupa moja, kwa sababu tunajulikana. Kuna mtu akiingia pale na mfuko wa lambo anaondoka nazo zote. Khudh wahidatan, chukua mmoja, waachie wengine. Friji zimejaa, bado misikiti ya mjini ya mitaani, friji zimejaa maji, juice. Waislamu wenzangu, tujenge tabia ya kutoa sadaka. Nimewahi kwenda Sudan kufanya kazi na Africa TV, Kanat Afrika. Nishakwenda Sudani mara mbili, mwezi mmoja nakaa. Subhanallah, Sudan, Sudan, Khartoum, aada Allahu Sudan kama kanat waradda Allahu alladhina kafaru fi Sudan bighaidhihim lam yanalu khaira. Sudani ilikuwa ni nzuri sana, mji wa amani, neema, raha. Unatembea usiku Sudani unavyotaka, Khartoum. Lakini wapo wale ambao wanaotumwa kutoka Ulaya walichochea sana, wakaichochea sana Sudani, wakadhani ati serikali ina makosa, hawafai, waondolewe. Sudani haikimbiliki. Ndugu zetu Sudani wamekimbia maji mbali mbali mpaka leo ndani ya Tanzania. Kwa mimi ninapowaona wa Sudani Tanzania huwa nawaombea dua, na kwa sababu wanazungumza Kiarabu na mimi nazungumza Kiarabu, huwa nasalimiana nao, na baadhi yao huwa nawaambia aada Allahu Sudan kama kanat, wanasema amin, wengine wanatikisa kichwa. Sasa Sudani walikuwa na tabia moja, baada al-maghrib Khartoum, nikishamaliza vipindi na Kanati Afrika kurekodi maghrib na isha na kaa zangu msikitini. Sudani walikuwa na kawaida kwenye kona kama hivi unakuta kuna watu wamekaa kwenye viti wanasomeshana Qur'an, raha sana. Wakimaliza kusomeshana Qur'an, anakuja mtu anagawa chai msikiti mzima.
Chai ya maziwa ya rangi, mkate, sio sambusa, watu wanakula, ile ni dua, ni sadaka. Tujenge tabia hii. Sasa ndugu zangu katika imani, Muharram unaondoka, tunafanya nini? Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi alladhi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumi al-ulama'i ar-rasikhin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ndugu zangu, hotuba yangu ya kwanza kama utangulizi, nimeona niwakumbushe tubadilike Waislamu wa Tanzania, mikoa yote ya Tanzania, wilaya zote za Tanzania, tarafa za Tanzania, kata za Tanzania, vijiji vya Tanzania, mitaa ya Tanzania, marafiki kwa marafiki, tuwe na makundi na magrupu ya kutoa sadaka, maji, maji. Wallahi kuna mtu unampa chupa ya maji, hana uwezo wa kununua maji, hana uwezo wa kununua maji. Khutba yangu ambayo nakusudia niizungumze, baadhi ya mambo tunayoyafanya ni sababu ya adhabu ya kaburini. Haya mambo sio kwamba mimi shekhe simo kama nitayafanya, nimo, na adhabu ya kaburi itanipata kama nitaifanya. Allah atulinde na atuepushe na adhabu ya kaburi. Ndugu zangu katika imani, huwezi amini kwamba kaburini kuna adhabu, subiri ufe. Kaburini utadundwa tu, lazima udundwe na hutoboi. Kama ungekuwa ni wa kutoboa, angetoboa Hitler, angetoboa Firaun. Alidai yeye ni Mungu, yuko wapi Firaun? Qarun, mwamba alikuwa na hela. Siku ya birthday yake Qarun, hela aliyokuwa nayo, Qur'ani inamsifia, wa inna mafatihahu latanuu bil usba, funguo za strong room, pesa ya Qarun. Wanatafutwa vijana ambao wamejazia mishipa, wenye afya, sio nyie mnaokwenda gym, mnakwenda gym kujaza nyama nyama zile. Leo natoka msikitini, nimekutana na kijana mmoja, mtu mmoja anakimbia na music instrument zinampigia, ameweka kwenye sikio. Mnajua hawa watu wanaokimbia barabarani mpaka kule kwenye maholi ya majim hawawezi kufanya mazoezi mpaka wakate viuno, wanacheza. Kwa ina maana si mazoezi, ni music. Hiyo mimi hainishughulishi. Lakini mtu anashughulika kuondoa mafuta mwilini, mwili wake uwe smart, ana afya, hashughuliki kuondoa madhambi. Sasa kaburini kuna madhambi ambayo tukiyafanya lazima. Hadithi ya kwanza, An Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam marra biqabrayn faqala innahuma yu'adhaban wama yu'adhaban fi kabirin bala innahu kabirun amma ahaduhuma fakana yamshi bin namima wa amma al-akhar fakana la yastatiru min bawlihi. Rawahu al-Bukhari fi kitab al-wudu babu ma jaa fi ghasl al-bawl wa kitab al-janaiz babu adhab al-qabr min al-ghibati wal-bawl wa babu al-jarid ala al-qabr wa Muslim fi kitab at-tahara babu ad-dalil ala najasati al-bawl wa wujub al-istibra. Kwa Imam Bukhari hadithi ya 271 mpaka 276, Imam Muslim hadithi ya 292. Abdullah ibn Abbas anasema marra an-nabiyyu biqabrayn, siku moja mtume alipita kwenye makaburi mawili, wamezikwa watu wawili, kila mtu kwenye kaburi lake. Faqala, akawaambia mtume masahaba, innahuma Mnayaona haya makaburi mawili, yuadhabani, sasa hivi wanapata kichapo, wanaadhibiwa, wanapigwa, wanachomwa moto kaburini. Akhera bado kufufuliwa. Mtume akamwambia wama yuadhabani fi kabiri, madhambi yanayowafanya kuadhibiwa sasa hivi watu wengi wanayaona sio madhambi mazito. Mtume akasema bala, kwa nini? Innahu kabirun, haya madhambi yanayowafanya waadhibiwe ni madhambi makubwa. Mtume akamwambia amma ahaduhuma, ama hili kaburi moja hili mnaliona, fakana yamshi bin namima, huyu alikuwa anafitinisha watu, anafitinisha watu, watu wanagombana kwa sababu yake yeye, watu wanaharibu nchi kwa sababu yake yeye, ndugu na ndugu hawaelewani kwa sababu yake yeye, sokoni, masokoni, madukani, kwenye frame, kwenye biashara, maofisini, misikitini, katika maeneo mbalimbali watu hawaelewani kwa sababu kuna mtu anafitinisha, anaadhibiwa. Kwa hiyo hapa tunapata fundisho gani? Tunapata fundisho, niwaambie watu wa media, na mnanirekodi sasa hivi, hiyo msiikate, imekwenda hiyo. Jiandaeni kwenda kudundwa kama mtapeleka taarifa za fitna. Na wale wanaosababisha fitna wapo katika nchi za nje, ama yupo hapa hapa, mpaka wananchi wanagombana, nchi inaharibika, watu wameiba mali za watu, wameharibu mali za watu, wanapoteza watu maisha kwa sababu kuna mtu amechonganisha, yeye ana maslahi. Huyu kichapo anacho, haamini haya, asubiri afe, asubiri afe. Mfitinishaji, hiyo ni adhabu ya kaburi. Kuna watu wangapi wameachishwa kazi maofisini? Watu wangapi wamehamishwa vituo vya kazi sababu kuna mtu hapa, panya, mende, anahamisha habari za uongo mpaka boss HR anapata habari, anaambia wewe ondoka hapa. Mtu anatolewa Dar es Salaam anapelekwa Mkuranga, wanamkomoa. Ndugu zangu katika imani, Waislamu wenzangu, wanadamu wenzangu, fanya utakavyofanya, one day unaondoka, utaondoka tu. Umeua watu, umefitinisha watu, unachonga maneno ya fitna ili watu wamchukie mtu. My friend, wewe huna tofauti na Abu Jahli na Firaun, wewe ni Firaun. Adhabu ya pili, wa amma al-akhar, ama mwingine, sikiliza vizuri Waislamu wenzangu, fakana la yastabri'u min bawlihi, huyu wa pili, hili kaburi la pili, alikuwa hajilindi na cheche za mkojo. Subhanallah. Waislamu wenzangu tunaosali, akina baba na akina mama, tunakwenda vyooni tunajisaidia kama tupo petrol station. Siku moja nimemshuhudia mtu katika moja ya misikiti Kariakoo anakojoa wima, mtu mzima, mpaka watu wenzake wanamwambia, we vipi mtu mzima unajisaidia? We vipi wewe? Wamemkalia tena, mlango ameacha wazi, anajisaidia wima. Ina maana kwamba zile ndoo zote, ile ndoo mle ndani imejaa mkojo, yale maji si salama, kwa ina maana cheche za mkojo zimempata. Subhanallah. Yule bana kwa sababu alisemwa sana, ameondoka kwa hasira. Mimi nimekula, nimekaa kimya. Ameondoka kwa hasira, karudisha tu USB yake ndani ya nguo akaondoka na hakustanji. Huyo adhabu ya kaburi anayo. Wallahi, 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 huyaamini haya, subiri ufe. Rawahu al-Bukhari. Ndugu zangu, akina mama, akina baba, tunapokwenda washroom, hamamati, tunapokwenda maliwatoni, tuwe makini na cheche za mkojo. Wallahi, cheche za mkojo, kila ilipogusa tone ya mkojo, wallahi utachomwa na moto.
Mara nyingi ninapokuja, ni leo tu, mara nyingi ninapokuja huwa napita na bajaji. Kuna ndugu zetu wamezikwa kwenye haya makaburi jirani. Hivi najiuliza swali, hawa jirani wanaoishi na makaburi haya wana mazingatio gani? Wanaoishi na makaburi ya Kisutu wana mazingatio gani? Wanaoishi na makaburi hapa maeneo hapa ya Makuti kuna mazingatio gani? Mazingatio hakuna. Unakwenda makaburini kumejaa chupa, kumejaa vitambaa vyekundu, kumejaa vitambaa vya bluu. Yaani unakwenda kukuta vitu vya ajabu, mifupa, kichwa cha kuku unakikuta kaburini. Mwanadamu unakwenda kuwanga kaburini, unawanga kaburini na wewe utakufa. Watu wa Kigoma wanasema unasambila msambizi wewe kaburini unawanga. Subhanallah, subhanallah. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Kila mtu atafufuliwa siku ya Kiyama. Wallahi, saiq nyuma kuna malaika wa shahidi anafufuliwa, ana sanda ya mtu aliwanga nayo, anafufuliwa ana kucha za mtu anazo, anafufuliwa ana mtu anasema, anapiga kelele siku ya Kiyama, ya Rabbi, huyu ndiye aliyeniroga, huyu ndiye aliyenikata kucha usiku. Ardhi inatoa ushahidi, yauma idhin tuhadithu akhbar anna rabbaka awha laha. Ardhi inasema ni kweli, huyu ndio aliyeingia, huyu ndio aliyewanga, huyu ndio aliyemroga. Najua haya ninayozungumza, wataalamu wa IT wachawi wanaweza kusema sasa huyu chochote utabaki ukaba. Kwa hiyo siku ya Kiyama namna hiyo katika imani adhabu, na kuna nyoka inaitwa shujaa kwa bila ambao wali ndogo zilikuwa miaka kila sala Allah wakati wa sawa mama Alhamdulillahi alladhi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumi al-ulama'i ar-rasikhin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ndugu zangu, hotuba yangu ya kwanza kama utangulizi, nimeona niwakumbushe tubadilike Waislamu wa Tanzania, mikoa yote ya Tanzania, wilaya zote za Tanzania, tarafa za Tanzania, kata za Tanzania, vijiji vya Tanzania, mitaa ya Tanzania, marafiki kwa marafiki, tuwe na makundi na magrupu ya kutoa sadaka, maji, maji. Wallahi kuna mtu unampa chupa ya maji hana uwezo wa kununua maji, hana uwezo wa kununua maji. Khutba yangu ambayo nakusudia niizungumze, baadhi ya mambo tunayoyafanya ni sababu ya adhabu ya kaburini. Haya mambo sio kwamba mimi shekhe simo kama nitayafanya, nimo, na adhabu ya kaburi itanipata kama nitaifanya. Allah atulinde na atuepushe na adhabu ya kaburi. Ndugu zangu katika imani, huwezi amini kwamba kaburini kuna adhabu, subiri ufe. Kaburini utadundwa tu, lazima udundwe na hutoboi. Kama ungekuwa ni wa kutoboa, angetoboa Hitler, angetoboa Firaun. Alidai yeye ni Mungu, yuko wapi Firaun? Qarun, mwamba alikuwa na hela. Siku ya birthday yake Qarun, hela aliyokuwa nayo, Qur'ani inamsifia, wa inna mafatihahu latanuu bil usba, funguo za strong room, pesa ya Qarun, wanatafutwa vijana ambao wamejazia mishipa wenye afya, sio nyie mnaokwenda gym, mnakwenda gym kujaza nyama nyama zile. Leo natoka msikitini, nimekutana na kijana mmoja, mtu mmoja anakimbia na music instrument zinampigia, ameweka kwenye sikio. Mnajua hawa watu wanaokimbia barabarani mpaka kule kwenye maholi ya majim hawawezi kufanya mazoezi mpaka wakate viuno, wanacheza. Kwa ina maana si mazoezi, ni music. Hiyo mimi hainishughulishi. Lakini mtu anashughulika kuondoa mafuta mwilini, mwili wake uwe smart, ana afya, hashughuliki kuondoa madhambi. Sasa kaburini kuna madhambi ambayo tukiyafanya lazima. Hadithi ya kwanza, An Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam marra biqabrayn faqala innahuma yu'adhaban wama yu'adhaban fi kabirin bala innahu kabirun amma ahaduhuma fakana yamshi bin namima wa amma al-akhar fakana la yastatiru min bawlihi. Rawahu al-Bukhari fi kitab al-wudu babu ma jaa fi ghasl al-bawl wa kitab al-janaiz babu adhab al-qabr min al-ghibati wal-bawl wa babu al-jarid ala al-qabr wa Muslim fi kitab at-tahara babu ad-dalil ala najasati al-bawl wa wujub al-istibra. Kwa Imam Bukhari hadithi ya 271 mpaka 276, Imam Muslim hadithi ya 292. Abdullah ibn Abbas anasema marra an-nabiyyu biqabrayn, siku moja mtume alipita kwenye makaburi mawili, wamezikwa watu wawili, kila mtu kwenye kaburi lake. Faqala, akawaambia mtume masahaba, innahuma, mnayaona haya makaburi mawili, yuadhabani, sasa hivi wanapata kichapo, wanaadhibiwa, wanapigwa, wanachomwa moto kaburini, akhera bado kufufuliwa. Mtume akawaambia wama yuadhabani fi kabiri, madhambi yanayowafanya kuadhibiwa sasa hivi watu wengi wanayaona sio madhambi mazito. Mtume akasema bala, kwa nini? Innahu kabirun, haya madhambi yanayowafanya waadhibiwe ni madhambi makubwa. Mtume akamwambia amma ahaduhuma, ama hili kaburi moja hili mnaliona, Fakana yamshi bin namima, huyu alikuwa anafitinisha watu, anafitinisha watu, watu wanagombana kwa sababu yake yeye, watu wanaharibu nchi kwa sababu yake yeye, ndugu na ndugu hawaelewani kwa sababu yake yeye, sokoni, masokoni, madukani, kwenye frame, kwenye biashara, maofisini, misikitini, katika maeneo mbalimbali watu hawaelewani kwa sababu kuna mtu anafitinisha, anaadhibiwa. Kwa hiyo hapa tunapata fundisho gani? Tunapata fundisho, niwaambie watu wa media, na mnanirekodi sasa hivi, hiyo msiikate, imekwenda hiyo. Jiandaeni kwenda kudundwa kama mtapeleka taarifa za fitna. Na wale wanaosababisha fitna wapo katika nchi za nje, ama yupo hapa hapa, mpaka wananchi wanagombana, nchi inaharibika, watu wameiba mali za watu, wameharibu mali za watu, wanapoteza watu maisha kwa sababu kuna mtu amechonganisha, yeye ana maslahi. Huyu kichapo anacho, haamini haya, asubiri afe, asubiri afe. Mfitinishaji, hiyo ni adhabu ya kaburi. Kuna watu wangapi wameachishwa kazi maofisini? Watu wangapi wamehamishwa vituo vya kazi sababu kuna mtu hapa, panya, mende, anahamisha habari za uongo mpaka boss HR anapata habari, anaambiwa wewe ondoka hapa. Mtu anatolewa Dar es Salaam anapelekwa Mkuranga, wanamkomoa. Ndugu zangu katika imani, Waislamu wenzangu, wanadamu wenzangu, fanya utakavyofanya, one day unaondoka, utaondoka tu. Umeua watu, umefitinisha watu, unachonga maneno ya fitna ili watu wamchukie mtu. My friend, wewe huna tofauti na Abu Jahali na Firaun, wewe ni Firaun. Adhabu ya pili, wa amma al-akhar, ama mwingine, sikiliza vizuri Waislamu wenzangu, fakana la yastabri'u min bawlihi, huyu wa pili, hili kaburi la pili, alikuwa hajilindi na cheche za mkojo. Subhanallah. Waislamu wenzangu tunaosali, akina baba na akina mama, tunakwenda vyooni tunajisaidia kama tupo petrol station. Siku moja nimemshuhudia mtu katika moja ya misikiti Kariakoo anakojoa wima, mtu mzima, mpaka watu wenzake wanamwambia, we vipi mtu mzima unajisaidia? We vipi wewe? Wamemkalia tena, mlango ameacha wazi, anajisaidia wima. Ina maana kwamba zile ndoo zote, ile ndoo mle ndani imejaa mkojo, yale maji si salama. Kwa ina maana cheche za mkojo zimempata. Subhanallah. Yule bana kwa sababu alisemwa sana, ameondoka kwa hasira. Mimi nimekula, nimekaa kimya. Ameondoka kwa hasira, karudisha tu USB yake ndani ya nguo akaondoka na hakustanji. Huyo adhabu ya kaburi anayo. Wallahi, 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 huyaamini haya, subiri ufe. Rawahu al-Bukhari. Ndugu zangu, akina mama, akina baba, tunapokwenda washroom, hamamat, tunapokwenda maliwatoni, tuwe makini na cheche za mkojo. Wallahi, cheche za mkojo, kila ilipogusa tone ya mkojo, wallahi utachomwa na moto. Mara nyingi ninapokuja, ni leo tu, mara nyingi ninapokuja huwa napita na bajaji. Kuna ndugu zetu wamezikwa kwenye haya makaburi jirani. Hivi najiuliza swali, hawa jirani wanaoishi na makaburi haya wana mazingatio gani? Wanaoishi na makaburi ya Kisutu wana mazingatio gani? Wanaoishi na makaburi hapa maeneo hapa ya Makuti kuna mazingatio gani? Mazingatio hakuna. Unakwenda makaburini kumejaa chupa, kumejaa vitambaa vyekundu, kumejaa vitambaa vya bluu.
Yaani unakwenda kukuta vitu vya ajabu, mifupa, kichwa cha kuku unakikuta kaburini. Mwanadamu unakwenda kuwanga kaburini, unawanga kaburini, na wewe utakufa. Watu wa Kigoma wanasema unasambila, msambizi wewe, kaburini unawanga. Subhanallah, subhanallah. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Kila mtu atafufuliwa siku ya Kiyama. Wallahi, saiq, nyuma kuna malaika. Wa shahidi anafufuliwa, ana sanda ya mtu aliwanga nayo, anafufuliwa, ana kucha za mtu anazo, anafufuliwa, ana mtu anasema, anapiga kelele siku ya Kiyama, ya Rabbi, huyu ndiye aliyeniroga, huyu ndiye aliyenikata kucha usiku. Ardhi inatoa ushahidi, yauma idhin tuhaddithu akhbar anna rabbaka awha laha. Ardhi inasema ni kweli, huyu ndio aliyeingia, huyu ndio aliyewanga, huyu ndio aliyemroga. Najua haya ninayozungumza, wataalamu wa IT wachawi wanaweza kusema sasa huyu chochote utabaki ukaba. Kwa hiyo siku ya Kiyama namna hiyo katika imani adhabu, na kuna nyoka inaitwa shujaa kwa bila ambao wali ndogo zilikuwa yake kila sala Amr Allah sawa mama.